Mingi kutokamana na waja wake ambao kwamba ni waumini, na akanipatia ufalme ambao kwamba ni mkubwa. Ufalme kama huo hakupatiwa mtu yote baada yangu mimi, na akajalia ni mfalme ambao kwamba ni mzuri, hauna katika huo ufalme hesabu wala mateso. Kisha Nabii Isa naye pia akamshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala, akasema namshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala amenijalia mimi ndiyo kilima chake, na akajalia ufano wangu ni kama mfano wa Nabii Adam, ameumbwa kutokana na mchanga. Kisha akasema kun fayakun, yani Nabii Adam aliumbwa na mchanga, kisha akaambiwa mchanga kuwa, basi ukawa. Na mimi pia alijalia tu kuwa kwa Nana Maryam ambapo kwamba ni mamangu, na nikawa hivyo hivyo, na akanifundisha ambapo kwamba ni kitabu na hikma na kitabu zilikuwa ni Taurat na pia ni Injili, na kajalia mimi mwenye kupoza magonjwa ambayo kwamba ilikuwa ni sugu, magonjwa ya mbalanga na kipofu, na kuhuisha mtu ambaye kwamba alikufa, lakini kwa idhini ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Akanunua mimi, akanitohirisha mimi, na akanilinda mimi kutokana na mamangu na sheitani ambao kwamba amelaaniwa. Yaani akanilinda mimi pamoja na mamangu kutokamana na sheitani ambao kwamba amelaaniwa. Yaani hakuwa huyu sheitani juu ya kitu chochote kwetu sisi njia ya kutuingililia. Kila mtume akawa ni mwenye kujisifu kwa ile sifa ambazo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amewapatia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema alhamdulillah, kila mmoja katika hao mitume athna ala rabbi, amejisifu na amemshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa neema yake, kwa mlezi wangu ambao kwamba ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wacha na mimi nianze kujieleza ambao kwamba neema alionipatia mimi Mola Subhanahu wa Ta'ala. Akasema alhamdulillah, kila jinsi ya sifa njema ni ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, amenitumiliza mimi rahmatul alamin, yani ni sikitiko kwa viumbe vote, kwa binadamu na kwa majini, wakafatan linnasi bashiran wa nadhira, pia kwa binadamu wote. Mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam nikawa ni mwenye kuwabashiria pepo, nikawa ni mwenye kuwaelekeza peponi, wa nadhira, nikawa ni mwenye kuwatoa motoni, na nikawa ni kuwahofisha na moto. Na nilimpatia mimi hii ni Qur'ani. Hii Qur'ani ndio ni tibiani likulli shay'in, ndio imebainisha kila kitu. Na kajalia mimi umati wangu ni katika umma ambao kwamba walikuwa ni bora, umma ambao kwamba wana fadhila, umma ambao kwamba ni umma wenye daraja, kasi yao ukhrijat linnas, wani wametokamana na watu ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha akajalia ummati wangu waswatan, mambo yao ni ya kati na kati, mambo yao ni mapesi, mambo yao ni sahali. Na kajalia umma wangu wao ni wa mwanzo na wao ni wa mwisho. Na akaanza kupasua kifua changu, na akaanza kuweka mambo ambayo kwamba ni mazito katika kifua changu, na akaniinua mimi utajo wangu. Manake mitume wote hao walikuwa kiomba hizi dua, kama Nabii Musa alikuwa akiomba sana dua rabbi shrah li sadri, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonesha huno bora wake na kieleza hizi sifa kuwa yale kiomba mitume wengine ile kwa kipewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kama kifua chake Mola Subhanahu wa Ta'ala ilikuwa shamfungulia kifua chake, na kia akijifakhiri Mola kumpatia neema kama hizi, akisema lam nashrah laka sadrak wa wadana anka wizrak wa rafa'na laka dhikrak, yani jina lako tumeliinua, jina lako tumelifanya jina ambalo kwamba ni kubwa peponi. Hakuna jina la mtume yoyote ambalo kwamba limeandikwa, lakini jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam limeandikwa. Mlango wa pepo tosheka tu, ufungo wake ni la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, tosheka.
Katika lauh ama katika mbingu pia jina la Mola limetegemezwa jina la Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akajalia mimi ni mwa mwanzo na pia ni wa mwisho. Basi Nabii Ibrahim aliposikia hizi neema ambazo kwamba zimetajwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama na hizi fadhila ambazo kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama amezieleza, akasema bihadha fadhalakum Muhammad, kwa haya ambayo kwamba ameeleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi ni bora wenu. Yani hapo akapatiwa certificate kupitia kwa babu yake ambayo kwamba ni Sayyidina Ibrahim. Kwa haya ama hizi neema, hizi fadhila ama hizi shukrani ambazo kwamba amezieleza huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi amewashinda nyote. Yeye ndio ni mtume ambao kwamba ni mtume bora. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kushikwa na kio ambayo kwamba imebana. Sayyidina Jibril akaja na chombo kutokamana na tembo, kutokamana na maziwa. Basi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama akaanza kuchagua maziwa. Kisha hapo hapo Sayyidina Jibril akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikhtarta alfitra, hukuchagua maziwa ndiyo umechagua umbile. Manake maziwa ndio ni kila kitu. Lao ungelichukua tembo, basi umati wako ungelipotea, ungelikuwa ni wenye kuhurika na asingelikufuata wewe isipokuwa watu wachache. Hapo hapo ikaja sasa ile Miraj ambapo kwamba ni ngazi, na Miraj ni lift, ama Miraj jamu yake ni maarij, yani kitu hutoka sehemu za chini na hufikishwa sehemu za juu. Na hii ni miraji ndiyo hupandishwa zile roho za binadamu. Na hii ngazi ama hii ni miraji hawakuona ama hawaoni viumbe ule uzuri wake. Na hii ni ngazi ni katika mirqatu min fidda, yani imetengenezwa na fedha na kutokamana pia na dhahabu. Na hii ni ngazi ni kutoka ama huenda kutokamana mpaka pepo ya Firdaus, yani huenda mpaka katika pepo Firdaus. Kisha katika hii ni ngazi munadhad billu'lu'in, yani ina vitone vitone valulu. Kutokamana upande wa kulia kuna malaika na kutokamana upande wa kushoto pia kuna malaika. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kupanda yeye na Sayyidina Jibril mpaka wakafika katika mlango, kutokamana na mlango wa dunia ama kutokamana na mlango wa mbinguni. Na katika huno mlango waitwa babu al-hafadha, na katika huno mlango pia kuna malaika katika ule wingu wa dunia, na malaika kama huyu jina lake huitwa Ismail, na yeye ndio ni katika watu ambao kwamba ama ni katika malaika wa wingu wa dunia. Na huyu katika tarehe hajawahi kupanda zaidi ya hapo ama mbinguni, na wala hajawahi kupomoka ama kushuka chini ya hapo, isipokuwa siku yasemekana alipokufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ile siku alipokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuja yeye kuhudhuria mazishi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na waliokufa mbele yake ni malaika ambao kwamba ni 70,000, na katika kila malaika wanao wanajeshi pia 70,000. Sayyidina Jibril akawa ni mwenye kugonga kuingia katika wingu ama mlango wa wingu wa dunia. Akaulizwa nani? Akasema mimi ni Sayyidina Jibril. Uko pamoja na nani? Akamwambia ni pamoja na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, huyo Muhammad ametumilizwa? Ursila ilayhi, ama katika riwaya buitha ilayhi. Sayyidina Jibril akasema na amri. Basi furaha na kongwe, mamkizo mema kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, kutoka na ndugu na kutoka na khalifa, na neema ya ndugu na neema ya khalifa na neema aliyokuja na alokuja nao.
Basi wakafunguliwa mlango. Walipokuwa ni wenye walipomaliza hapo alikuwa Nabii Allah Adam alayhi salam, na yeye ndiyo ni Abul Bashar, ni baba wa viumbe. Tena alikuwa katika ile umbile ama umbo ambalo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amemuumba nao kwa jua na sura zake. Huonyeshwa juu lake roho za manabii na roho za watoto wake ambao kwamba walikuwa ni waumini, na husema roho ambazo kwamba ni nzuri na nafsi ambazo kwamba zilikuwa ni mzuri. Jalie hizi ni katika watu ambao kwamba ni wa juu, ama ni katika watu wa peponi ambao kwamba ni katika pepo ambazo kwamba zilikuwa ni za juu. Kisha pia huoneshwa juu lake zile roho ambao kwamba ni za watoto wake ambao kwamba ni makafiri, husema roho ambazo kwamba ni chafu, roho ambazo kwamba ni mbovu, nafsi ambazo kwamba ni mbovu, sijalie basi ni katika sijini, yani katika moto ambao kwamba ulikuwa ni wa chini kabisa, moto wa Jahannam. Na akaona kutokamana upande wa kulia weusi na mlango ambao kwamba hutoka harufu ambao kwamba ilikuwa ni nzuri, na kutokamana shimali yake ambao kwamba ni kushoto kuna weusi na mlango hutoka kutokamana hiyo harufu mbaya, na kila akiangalia upande wa kulia huwa huteka na pia hufurahika, hutoa bishara. Na akiangalia pia upande wa shimali ambao kwamba ni upande wa kushoto huhuzunika na pia huwa ni mwenye kulia. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kumtolea salamu juu lake. Nabii Adam akamrejeshia salamu Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia furaha na kongwe bil ibn Salih, yani kwa mtoto ambao kwamba ni mwema na nabii ambao kwamba ni mwema. Na hapa katika tarehe huyu na Nabii Ibrahim ndio alimpokea Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama kwa kilima cha bil ibn Salih, kwa sababu Nabii Ibrahim Mtume sallallahu alaihi wasallama ni katika Bani Adam, yani ametoka katika kizazi cha Nabii Adam, na Nabii Ibrahim pia ni katika kizazi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Manake kizazi cha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama walikuwa wakifanya ibada katika dini ya Nabii Ibrahim ambapo kwamba ni ya dini ya Hanafia, na hata babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam Abdul Muttalib na wengine wote walikuwa wakifuata ile mila na dini ya babu yao ambao kwamba ni Nabii Ibrahim, na ametoka katika kizazi cha Nabii Ismail. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kuuliza, man hadha ya Jibril, ni nani huyo? Sayyidina Jibril kama tulivyoelezwa kuwa ndo ni mwalimu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia huyu ni babako Nabii Allah Adam, na hunu weusi ni katika kizazi cha watoto wake, na hao watu wa kulia ni katika watu wa peponi, na hao watu wa kushoto ni katika watu wa motoni. Akiangalia upande wa kulia ni watu wake ambao kwamba ni kizazi chake ni cha watu wa peponi, wahuteka na hufurahika, na akiangalia upande wa kushoto huhuzunika na hulia, kwa sababu ni umati wake ama ni kizazi chake huwa ni watu wa motoni. Na hapo katika mlango kutokamana na upande wa kulia kwake ni mlango wa kuingia peponi. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akapitishwa kama ilivyoelezwa katika mahali, akapata watu wanakula riba na watu wanakula mali ya mayatima na watu wenye kufanya uzinifu na wengineo, kama namna ambayo kwamba ilimeelezwa katika nyuma. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda katika wingu wa pili, Sayyidina Jibril akawa ni mwenye kugonga, akaulizwa man hadha, akasema ni Jibril. Na alikuwa pamoja na nani? Akasema na Muhammad. Je, wewe Muhammad ametumilizwa? Akasema naam, ndio mkutumilizwa. Basi furaha na kongwe, maamkizo mema kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, kutokana na huyu ndugu yetu na kutokana na khalifa na neema ya ndugu na neema ya khalifa na neema almajiu jaa. Basi mlango ukawa ni wenye kufunguliwa. Basi hapo alipofika akawakuta bibnei al-khala, ambao kwamba ni watoto wawili wa makhalati, ambao kwamba ni Sayyidina Isa ibn Maryama na Yahya ibn Zakaria, na wote wamefanana, wamevaa nguo ambazo kwamba ni moja.
na nywele zao pia zimefanana. Na pamoja na wao kuna kikundi ama kuna pote kutokamana na kaumu zao hizo mbili. Na ukiangalia Saidina Isa umbile lake alikuwa si mrefu na wala pia alikuwa si mfupi, alikuwa ni mtu wa kati na kati, na yeye hupondokea mpaka katika kuingia wekundu na weupe, na nywele zake zenye kutiririka. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kumfananisha na sahaba yake ambaye kwamba akiitwa Urwa ibn Mas'udi Athaqafi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kuwasalimia hao mitume wawili ambao kwamba ni Nabii Isa na mtoto wa halati yake Nabii Yahya. Basi akamrejesha salamu juu yake, wakamwambia wote wawili Mtume sallallahu alaihi wasallam furaha kwa ndugu mwema na mtoto mwema, na wote hawa wawili wakamwombea Mtume sallallahu alaihi wasallam khairi. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akapandishwa katika wingu ambao kwamba ni watatu, na Jibril kama ada yake akawa ni mwenye kugonga. Akaulizwa nani? Akasema ni Jibril. Na nani kwa pamoja na wewe? Akasema ni Muhammad. Je, ametumilizwa? Akamwambia naam. Basi furaha na kongwe na mamkizo mema kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, kutokamana na ndugu na kutokamana na khalifa, neema ya ndugu na neema ya khalifa. Basi mlango ukawa ni wenye kufunguliwa. Ulipofunguliwa tu, walipoingia tu, basi hapo akapambana na Nabii Yusuf alayhi wa ala nabiyina salatu wasalam. Na pamoja na Nabii Yusuf akapambana na kikundi kutokamana na kaumu yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtolea salamu Nabii Yusuf akamrejesha Mtume sallallahu alaihi wasallam salamu, kisha akamwambia furaha kongwe kwa ndugu ambao kwamba ni mwema na mtume ambao kwamba ni mwema, na akaanza kumwombea kwake yeye kheri. Na hakika Nabii Yusuf kuna hususiyati ambayo kwamba amepatiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala kuliko mitume mingine. Na katika haya mambo ambayo kwamba amepatiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, amepatiwa Nabii Yusuf shatara al-husn, yani ule nusu wa uzuri wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Katika riwaya hakuna kiumbe ambaye kwamba alikuwa ni mzuri zaidi ambaye kwamba alimuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala, na hakika amepata ubora kutoka na watu kwa ule uzuri wake, kama mfano wa mwezi katika ule usiku wa Badr. Na tusema katika ule usiku wa Badr ni katika ule mwezi wa 13, 14 na 15. Ule Badr ni ule usiku ambao kwamba wenye kung'ara zaidi, ule mwangaza wake ule mwezi, ala sair alkawakib, juu ya baki ya nyota zote na miezi yote. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kumuuliza Jibril, je, ni nani huyu? Jibril akamwambia huyu ni ndugu yako ambao kwamba ni Yusuf. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapandishwa mpaka katika uwingu wa nne. Kama ada yake tena Jibril akawa ni mwenye kugonga, akaulizwa ni nani? Akasema ni Jibril. Na uko pamoja na nani? Akasema niko pamoja na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, ametumilizwa? Akasema ndiyo, ametumilizwa. Furaha na kongwe, mamkizo mema kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, kutoka na ndugu na kutoka na khalifa, na neema ya ndugu na neema ya khalifa. Mlango ukawa ni mwenye kufunguliwa. Ulipomalizwa hapo alikuwa ni Nabiullah Idris, na hakika Mola Subhanahu wa Ta'ala qad rafa'a Allahu makanan aliya, yani alimuinua Nabiullah Idris na akamweka mahali ambapo kwamba palipokuwa ni pa juu, nao ni peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsalimia, akamrejelea ama akamrudishia salamu Nabiullah Idris, kisha akamwambia furaha na kongwe kwa mtume mwema na ndugu mwema. Kisha akawa ni mwenye kumwombea khairi na kumwombea mazuri. Wakapandishwa pia katika wingu wa tano. Nabiullah Jibril akawa ni mwenye kugonga mlango kama ada yake, akaulizwa ni nani? Akasema ni Jibril. Na nani kwa pamoja na wewe? Akasema niko pamoja na Muhammad. Je, huyu Muhammad ametumilizwa? Akasema naam, ndiyo. Furaha na kongwe, mamkizo mema kutoka kwa Mola, kutoka na ndugu na na khalifa, na neema ya ndugu na neema ya khalifa. Mlango ukawa ni wenye kufunguliwa, hao wawili walipoingia, basi hapo kapambana na Harun.
Na Nabii Harun nusu ya ndevu zake ni nyeupe na nusu ni nyeusi, na hukurubia zile ndevu zake mpaka katika kitovu kwa urefu wake. Na walikuwa pambizoni mwake ni kaumun kutokamana Bani Israili. Na yeye Nabii Harun alikuwa akiwatolewa kiswa, akiwatolea qasas zile hadithi. Alikuwa ni mtu akipenda kueleza kiswa na story. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kumtolea salamu juu yake. Nabii Harun akamregesha Mtume sallallahu alaihi wasallam salamu, akamwambia furaha kwa ndugu mwema na mtume mwema. Kisha hapo hapo akawa ni mwenye kumwombea dua na kheri kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kumuuliza, ya Jibril, man hadha, nani huyo? Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibiwa na Jibril akasema, hadha rajul muhabbabun fi qaumi Harun, yani huyu ni mtu ambaye kwamba hupendekeza zaidi katika kaumu yake ambayo kwamba akiitwa Harun ibn Imran. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatukuliwa akapandishwa katika wingu ambao kwamba ni wa sita. La Jibril akagonga, akaulizwa kuna nani ama ni nani? Akasema mimi ni Jibril. Nani kwa pamoja na wewe? Akaambia ni Muhammad. Je, ametumilizwa? Akasema ndiye ametumilizwa. Furaha na kuonga na mkizo mema kutoka kwa Mola, kutoka na ndugu na khalifa na neema ya ndugu na neema ya khalifa. Wakawa ni wenye kufunguliwa mlango, na kila wakifunguliwa mlango ama kila wakipita kwa mtumi, basi hupata pamoja na wao wale mitumi rahatun, yani ni pote, ama kitafsiri rahatun, yani ni watu ambao kwamba wasizidi wasipungua watu 10. Basi ukapita kwa usi ambao kwamba ni mkubwa umefinika pambizo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Jibril, man hadha aljamu, huo usi ni kitu gani? Basi Jibril akamwambia ni Musa na kaumu yake, lakini usishangae hilo, irfa rasak, inua kichwa chako, angalia tena. Alipokuwa ameangalia akapata bisawadi na adhimin kad sadda al-ufq, yani uweusi ambao kwamba ulikuwa ni mkubwa, ile kwa pambizo moja iko pambizo zote zimejaa, kila pambizo kuna uweusi. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Jibril, haya shanaonesha nini hili ama ni kitu gani? Akaambiwa hao ni umati wako, na wasokuwa hawa wataingia peponi 70,000 bighairi hisab. Ombe Mola tujalie miongoni mwa hao. Basi akawa wenye kuingia, walipofika wakamuona Nabii Musa ibn Imran, ni mtu ambaye kwamba ni mrefu, kana kwamba ukatolewa mfano ni katika wale rajulun rijalun min Shanua, yani kuna watu kutoka Yemen ama kabila kutokamana na Yemen, ni watu ambao kwamba walikuwa ni warefu, ana nywele nyingi. Lao huna Nabii Musa ibn Imran zile nywele zake zilikuwa nyingi za kifua, lao atapatiwa kanzu mbili atavalishwa, basi zile nywele zitapasua zile kanzu zote mbili. Yani alikuwa ni mtu ana nywele nyingi za kifua, yani mtu alikuwa ni mkubwa na ni mrefu, na pia umetanganya na rangi yake na maji ya kunde. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kumtolea salamu. Nabiullahi Musa akamrejeshea salamu, akamwambia marhaba bil akhi Saleh, yani furaha kwa ndugu ambao kwamba ni mwema na mtume ambao kwamba ni mwema. Kisha akawa ni mwenye kumwombea Mtume sallallahu alaihi wasallama khair. Hapa kidogo Nabiullahi Musa akaanza kumwilishia ngoa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akasema wadai hapa Israeli, mimi ni katika wale akramu ala Allah, lakini huyu ni karimu zaidi na ni mtukufu zaidi mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Akawa ni mwenye kulia alipomuona Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akaanza kuambiwa, mbona walia ama kitu gani cha kuliza?
Akasema kitu ambacho kwamba chenye kuniliza nalia na huyu mtoto, yani nalia na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yani ametumilizwa kutokamana baada yangu mimi, lakini ajabu zaidi ataingia yeye peponi pamoja na umati wake wingi sana kuliko ambao kwamba ataingia peponi kutokamana na umati wangu. Lakini huyu ndo ni karibu zaidi kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, na huyu ndo hupendwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hapo hapo wakapandishwa katika wingu wa saba. Sana Jibril akawa ni mwenye kugonga, akaulizwa ni nani? Akasema mimi ni Jibril. Na nani ambao kwamba alikuwa pamoja na wewe? Akasema ni Muhammad. Je, wewe Muhammad ametumilizwa? Akasema naam, ndiyo ametumilizwa. Basi furaha na kongwe na maamkizo mema kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, kutoka na ndugu na khalifa na neema ya ndugu na neema ya khalifa. Walipofunguliwa basi walimkuta Mtume sallallahu alaihi wasallama Nabiullah Ibrahim ambaye kwamba ni Khalilullah, jalisun inda babil janna, ameketi mbele ya mlango wa peponi, tena ameketi juu ya kiti kutokamana na dhahabu, na mgongo wake musnadu dhahrahu ila albayt alma'mur, umetegemezwa ule mongo yake mpaka katika Bait Ma'mur, na pamoja na yeye pia na kikundi chake na kutokamana na kaumu yake. Fasallama alayhi nabii sallallahu alaihi wasallam, akawa ni mwenye kumtolea salamu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nabii Allah Ibrahim akamrejesha Mtume salamu. Ndo hapa kama tulivyotanguliza, huyu naye pia alimuita Mtume sallallahu alaihi wasallam marhaban bil ibn Salih wan nabii Salih, yani furaha kwa mtoto ambaye kwamba ni mwema, kwa sababu nasaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hukoma kwa Nabii Allah Ismail, ila Ismaila nisbatuhu wa muntaha, na Nabii Allah Ismail mtoto wa Nabii Allah Ibrahim. Kwa hivyo akamuita ibn Salih, yani furaha kwa mtoto ambaye kwamba ni mwema na nabii ambaye kwamba ni mwema. Hapo hapo zawadi ya neema ambayo kwamba Nabii Allah Ibrahim alimpatia Mtume sallallahu alaihi wasallam kutuletea sisi umati wake, akamwambia mur ummataka faltukthir min khiras aljanna, yani uamrishe umati wako wafanye wingi kumeza katika pepo, hakika mtanga wake ni mzuri na ardhi yake ni kuntufu, yani waweza kumeza kila kitu na nafasi iko bado. Wama ghurafu janna, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kuuliza, je, hizo zenye kumezwa peponi ghurafu janna ni kitu gani? Hiyo miti ni vipi? Akasema la haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim. Ukitaka kumeza miti peponi, fanya wingi kuleta la haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim. Na katika riwaya, wasomee umati wako kutoka maana mimi salamu, yani wafikishie umati wako salamu na upate habari, hakika pepo ni nzuri, mtanda wake na maji yake ni matamu, na kumeza kwake hayo miti ni subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Utaona hata Mtume sallallahu alaihi wasallam hizi afkar hizi aurad ametufundisha hata tukienda sokoni pia tufanye khurafu janna. Ndio katika hata miji mitukufu, ukienda katika miji ya Makka, hata pia katika wadi na jangwa la Hadramut, kila mahali ukipita kumeandikwa pale subhanallah walhamdulillah, yote haya katika khurafu janna, yani tupatilize kumeza katika miti ya peponi. Na hapo akapata watu wameketi, nyuso zao ni nyeupe mfano wa karatasi. Mpaka mtakoma inshallah. Tunao masaa, tuna maswali, tutaendelea. Hapo khurafu janna chini yake.
Sana. Waliporudi mara ya tatu wakitoka, nyuso zao zikawa nyeupe kama wenzao. Kisha akaenda akaketi na wenzao wale ambao kwamba nyuso zao ni nyeupe, wote wakawa hali moja. Akasema Jibril, akamuuliza Jibril, ni kina nani hawa? Jibril akasema hawa ambao kwamba nyuso zao ni nyeupe ni wale ambao kwamba akamuuliza Jibril ni kina nani hawa? Akasema hawa ambao kwamba nyuso zao nyeupe na wale ambao kwamba nyuso zao ni zina uchafu uchafu. Akasema hawa ni watu ambao kwamba hawakuchanganya imani yao na dhulma, na hawa wengine ambao kwamba kwenye nyuso zao kuna kitu ni watu wamechanganya amali njema na amali mbovu. Kisha wakatubia na Mwenyezi Mungu akawasamehe. Ama hii mito ambayo kwamba wanaogelea ndani ni rehema za Mwenyezi Mungu, yaani mto wa kwanza ni rehema ya Mwenyezi Mungu, na mto wa pili ni neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na mto wa tatu ni wasaqahum rabbuhum sharaban tahura waqila hadha makanuka wa makanu ummatuka. Hapo akaambiwa hii ni sehemu yako na sehemu ya umati wako. Mara akitamaki akaona umati wake katika makundi mawili, akakuta kundi limoja nguo zao shatrun alaihim thiyabun kaannaha alqaratis, yani kundi ambayo kwamba nguo zao ni kama karatasi, na kundi lingine au la pili ikawa nguo zao kuna vumbi vumbi. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaingia Baitul Maamur, na wakaingia pamoja na yeye wale ambao kwamba walikuwa pamoja na wao nguo nyeupe, na wale ambao kwamba nguo zao zilikuwa na vumbi vumbi wakafungiwa. Lakini licha ya kuwa wamefungiwa nje, wako katika usalama, wako katika khair. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaswali na wale walikuwa pamoja na yeye kutokana na waumini katika Baitul Maamur. Akakuta kwamba katika Baitul Maamur kila siku huingia malaika 70,000 na wala hawarudi mpaka siku ya Kiyama. Na akaikuta kwamba imelingana sawa sana Al-Kaaba, na akafananisha lao litashopoka jiwe au litaanguka jiwe kutoka Baitul Maamur, basi lingeanguka kwenye Al-Kaaba. Kisha akaonyeshwa vyombo vitatu vya maji vya vinywaji, na akachagua maziwa na akapatiwa sifa kwa kwamba amefanya sawa kama alivyofanya kule Baitul Maqdis. Kisha akapandishwa mpaka Sidratul Muntaha, na imeitwa Sidratul Muntaha kwa sababu kinachopanda kutoka chini chakomea hapo na kinachoshuka kutoka juu chakomea hapo. Akakuta ni mti unatoka asili yake nyuto kutokamana na maji ambayo kwamba maswafi, anharu min labani lam yataghayyar ta'amuhu, na miuto ya maziwa ambayo kwamba hayajabadilika ladha yake wala hayabadilika kawa kiruri. Na akakuta miuto kutokamana na pombe ambayo kwamba ni tamu kwenye kunwa, si kunwa na ukaanza kuchanganyikiwa, na mioto kutokamana na asali iliyosafishwa, hakuna cha kuliwa na nyuki hapo. Katika kivuli chake ni mwendo ya miaka 70 na wala humalizi. Akakuta kunazi zake ni kubwa kama vile chombo cha hijri. Ni chombo fulani kikubwa, hijri ni sehemu. Na akakuta majani ya kunazi huo, majani yake ni kama masikio ya ndovu, na jani moja asema la kurubia kufunika umma huo, yani dunia.
Akakuta asili yake kuna mito minne, mito miwili iko ndani na mito miwili iko nje. Akauliza, mito hii ni ya nini? Akasema Jibril, ama mito ya ndani basi ni mito fanaharani fil janna, mito miwili ambayo kwamba iko peponi. Ama miwili ambayo kwamba iko nje ni mito fa Nile wal Furat, yani ni mto wa Nile na wa Furat. Kisha ambiwa alikamuona Jibril walahu sittu miati janahi, akamwona Jibril vizuri, na wakati alipomwona akamkuta akona mbawa 600, kila mbawa moja kad sadda al-ufuq, wafinika pambizoni, yani ya kufinikia magharibi na mashariki na magharibi, huoni ubao mmoja huo wa Jibril. Kisha huanguka kutokana na mbawa zake atahawili durri wal yakuti, yani vitu vya marembo marembo ya kutokamana na yakuti, ambao kwamba hakuna mwenye kuzijua isipokuwa Mwenyezi Mungu. Kisha akashika akaanza kufata mto wa Kauthar mpaka akaingia peponi, akakuta ndani ya pepo kuna mambo ambayo kwamba hajawahi kuonekana na macho na wala hakuna masikio yaliyosikia wala haijaingia katika mawazo ya binadamu yoyote. Kisha akakuta kwenye mlango wake imeandikwa sadaka bi ashri amthaliha, na kukopesha, yani sadaka utalipwa kwa 10 na kukopesha utalipwa mara 18. Akamwambia, ya Jibril, kunani mbona kukopesha ni bora zaidi kuliko sadaka, na wakati unapomkopesha mtu atakuregeshea vile vile? Akasema, sababu mwenye kuomba anaweza akaomba na akona kitu, lakini mwenye kukopa anakopa na hana chochote, ni kwa ajili ya dharura. Basi akaenda mpaka wakakuta mto kutokamana na maziwa, yani ndani ya pepo. Maziwa haya hayabadiliki tamu yake, na mto wa pombe na mto wa asali. Akakuta ndani yake kuna komamanga, yani komamanga akalimtume akalifanisha na juludil ibli, akafanisha na ngozi za ngamia, na akakuta wandiki yake ni kama bukhadha, yani ngamia wale wakubwa wenye mguu mbili mbili. Akasema Abubakar, ya Rasulullah, basi hakika hiyo pepo ina neema kubwa, yani vilaji vyake. Na Mtume akamwambia, na wewe natarajia na wewe utakula katika utakula kutokamana na hayo, yani hivyo vyakula vya peponi. Na akauona na mto wa Kauthar, pambizoni mwake kuna kuba la dur almujawwaf, mara wa idha tinuhu miskun, yani mchanga wake ni misk alfar, sabuni ya manukato. Kisha akaonyeshwa moto, akakuta ndani yake kuna hasira za Mwenyezi Mungu na mateso yake. Lao kutatiwa ndani yake majiwe na machuma, basi ule moto ungemaliza zile chuma na majiwe. Mwenyezi Mungu atuepushe na adhabu hizo. Fa idha fiha qaumun la yakuluna jifa, akakuta ndani ya huo moto kuna watu wanakula mzoga. Akasema, ni kina nani Jibril? Akasema, hawa ni wale ambao kwamba wanakula nyama za watu. Kisha akamwona mara fakhazini nar, yule malaika wa motoni wa khazini nar jahannam, akamwona ni mtu amekunja uso, anajulikana kwa hasira katika uso wake. Mtume akamwanzia salamu, kisha akamjibu, kisha Akainuliwa mpaka ila sidratul muntaha faghashiyahu sahabu, akainuliwa mpaka sidratul muntaha, hapo akafunikwa na kiwingu. Fiha min kulli launin fataakhara Jibril, hapa Jibril akachelewa, yani akabakia, kisha akapanda thumma araja, yani hicho kiwingu kikapanda na yeye Mtume sallallahu alaihi mustawa samia fiha sarifa al-aqlam, akasikia hapo mtakaso wa kalamu, na akaona mtu mughayaban fi nuri al-arsh, amezama katika mwangaza wa arshi. Akasema, nani huyu? Amalakun, je, ni malaika au nabii? Akaambiwa si malaika wala si nabii, huyu ni mtu katika umma wako. Alikuwa kana fi dunya lisanuhu ratbu, alikuwa katika dunia ulimi wake ulikuwa maimai, bidhikrillahi taala, kwa kumtaja Mwenyezi Mungu. Wa qalbuhu muallaqun bil masjid, na moyo wake umefungamanishwa na msikitini, na hakusababisha kuwatukanisha wazazi wake wawili kabisa. Akaona hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaonana na Mola wake. Fataakhara nabiyu sajida, fakharra nabiyu sajida, hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akapomoka kwa kusujudu na akazungumza na Mola wake. Wakati huo akasema, e Muhammad. Mtume akasema, labbaika ya Rabb. Qala sal tuta, omba. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoambiwa omba, akasema hakika wewe umemfanya Ibrahimu ni rafiki yako kama alivyosifu kule duniani, mpaka akafika ikifika Mwenyezi Mungu akasema hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kueleza zile sifa ambazo kwamba mitume amejisifu nazo kule ardhini kwenye Baitul Maqdis, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kuzieleza mbele ya Mola wake. Hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, fatakhadtuka habiba, basi wewe nimekufanya kipenzi. Inshallah nitakoma hapa. Inshallah tutasikia yanayofuatia.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mpaka hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika nimekufanya wewe ni kipenzi. Asema katika riwaya semekana hili neno katakhadtuka habiban limeandikwa katika Taurati Habibullah, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaja kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikakufanya wewe kwa watu kuwa ni kafatan bashiran wa nadhira. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, nimekukunjua kifua chako na nikakuondoshea makosa yako na nikauinua utaji wako. Sitajwi mimi ila utatajwa pamoja na mimi. Na nikajalia umma wako ndio umma bora uliotolewa kwa watu, na nikaujalia umma wako ndio umma uliokuwa kati na kati, na nikajalia umma wako wao ndio wa mwanzo na wa mwisho, na nikajalia umma wako haifai wao kutoa hutuba ila mpaka washuhudie kuwa wewe ni mja wangu na ni mtume wangu. Na nikajalia kutoka na umma wako kuna watu nyoyo zao mimi ndio wenye ana ajibuhum, na nikajalia nikakujalia wewe ndo nabii wa kwanza kuumbwa na ndo wa mwisho kutumilizwa, na wewe ndo wa kwanza wa umma wako watahukumiwa. Na nikakujalia wewe nikakupa saba minal mathani ambayo ni suratul Fatiha ambazo sijampatia yoyote katika manabii kabla yako, na nikakupatia wewe hawatima suratul Baqara zile za mwisho ambazo ni benki yuko chini ya arshi ya Mwenyezi Mungu, sijampatia yoyote katika manabii. Na nikakupatia wewe Kauthar, na nikakupatia wewe mafungu manane: Uislamu, hijra, jihadi, sadaka, swala Ramadhan, wal amru bima'ruf, kuamrisha mema, kukataza maovu. Na mimi siku niloumba mbingu saba na ardhi, nikafaradhia juu yako wewe na umati wako swala 50. Yani tangu kuumba mbingu saba na ardhi alikuwa Mwenyezi Mungu ashafaradhia juu ya mtume na umati wake swala 50, basi zisimamishe swala hizo wewe na umati wako. Katika riwaya Mtume swalla salam akapewa Mtume rehma na mshikie swala 5.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akapewa salawati al-khamsa wa khawatima surati al-Baqara, swala tano na zile aya za mwisho za surati al-Baqara. Kisha akasamehewa, watasamehewa kwa kila ambao kwamba hajamshirikisha Mwenyezi Mungu kutokana na umati wake. Kisha hapo kukaja kiwingu, Mtume sallallahu alaihi wasallam kikachukua kile kiwingu akapanda, akashuka kurejea mpaka kwa Nabii Musa alayhi salam. Kisha hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam kile kiwingu katoka, Jibril kufika pale, Jibril akamchukua Jibril na akamuondosha pale haraka sana, akaja mpaka kwa Nabii Ibrahim, na hapo Nabii Ibrahim hakusema kitu. Wakaja mpaka kwa Nabii Musa, na Nabii Musa akasema wa ni'ma sahibu kana lakum faqala. Nabii Musa akasema, umefanywa nini ewe Muhammad? Yani umefanya nini ewe Muhammad? Kitu gani amekufaradhisha wewe Mola wako na umati wako? Mtume swalla salam akasema, nimefaradhiwa mimi na juu ya umati wangu swala 50 kila mchana na usiku. Akasema Nabii Musa, rejea kwa Mola wako mlezi umuombe takfifu, akupunguzie wewe na umati wako. Hapo Mtume swalla salam, hakika umati wako hawawezi jambo hilo, mimi hakika niliwajaribu Bani Israila, yani mimi nilipewa mimi kuwaonja Bani Israila na nikajaliwa wao ni watu walikuwa wana nguvu sana na wenye afya, wakapewa swala chache sana kuliko hizo ulizopewa wewe, lakini walikuwa madhaifu, hawakuweza kuzifanya, na umati wako ni madhaifu zaidi kuliko umati, kuliko watu wangu ama kuliko Bani Israila. Kwa hivyo rejea kwa Mola wako akupunguzie. Mtume sallallahu alaihi wasallam akageuka akamgeukia Jibril kama kumshiria afanye arudi, kama apate ishara vile. Jibrili akamshiria ndio, rudia ukitaka. Mtume hapo hapo akarejea haraka mpaka katika Sidratul Muntaha, mpaka kama kawaida yake, mpaka pale mahali kija kiwingu kikamchukua kikarudi kikamregesha mpaka Mwenyezi Mungu akasujudu. Kisha kama Mwenyezi Mungu, Rabbi khafif an ummati fa innaha adhaful umam, kwa kuwa umati wangu ni madhaifu. Mwenyezi Mungu akasema, nimekupunguzia wewe swala tano katika hizo, yani zitabaki 45. Na hii iliendelea hivyo, akienda baina ya Mwenyezi Mungu na kwa Nabii Musa, zikipunguzwa tano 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 mpaka zikabaki swala tano, zikapunguzwa swala tano mpaka zikabakia swala tano. Kila akija Nabii Musa anamwambia rejea kwa Mola wako akupunguzie, hizo ni nyingi, zikapunguzwa zikapunguzwa mpaka zikabaki tano tano. Mwenyezi Mungu akamwambia ya Muhammad, Mtume akasema labbaika wa saadaika. Mwenyezi Mungu akamwambia hizo ni swala tano kila mchana na usiku, kila swala itakuwa ni kwa mara 10, ambazo tano itakuja kwa hesabu ile ile 50. Hizo zitakuwa ni swala 50 ambapo kwamba hazibadilishwi kauli, haibadilishwi tena kauli kwangu mimi, wala haifutwi katika kitabu changu. Na yeyote ambaye kwamba atakuwa na hamu, atakuwa na uamuzi wa kufanya jambo jema lolote, atalipwa kwa mara 10 yake. Ama atakapokuwa na hamu ya kufanya jambo kisha asilifanye, ataandikiwa thawabu moja lile jambo ambalo kwamba alitaka kulifanya, na akilifanya ataandikiwa mara 10. Na yote atakayekuwa na hamu ya kufanya jambo lolote baya na asilifanya, haandikiwi jambo dhambi yoyote, na akifanya ataandikiwa dhambi moja. Hapo Mtume swalla sallam akatoka akateremka mpaka kwa Nabii Musa akamweleza. Nabii Musa akamwambia bado rejea kwa Mola wako muombe takfifu, umati wako bado hawawezi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema nimerejea kwa Mola wangu mara nyingi, sasa naona haya, sasa nimeridhia na nasalimu amri. Hapo akanadi mwenye kunadi, hapo akanadi mwenye kunadi, kwa kuwa nimepitisha faradhi zangu na nimehafifisha kutokana na waja wangu. Nabii Musa akamwambia ihbit bismillah, teremka kwa jina la Mwenyezi Mungu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hapiti juu ya watu malaika, juu ya mkusanyiko wote wa malaika, isipokuwa wakisema alaika bil hijamati, alaika bil hijamati, yani Kufanya hijama, kuumika. Na katika riwaya asema akipita kwa watu, katika riwaya asema mur ummataka bil hijama, tuamrishe watu wako waumike. Mtume akaharakisha. Jibril akamwambia, kunani, mbona siwaoni watu wa mbinguni? Mbona si watu wa mbinguni walikuwa, mbona watu wa mbinguni walikuwa wakinikaribisha wakinichekea? Kunani, mbona mtu mmoja, isipokuwa mtu mmoja peke yake nilipomsalimia hakuwahi kucheka na mimi wala kunikaribisha. Jibril akamwambia, huyo mtu ni Malik, mshika hazina ya moto, hajawahi cheka tangu Mwenyezi Mungu amuumbe, na lao ingekuwa atawahi kucheka basi angekuchekea wewe. Hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoteremka katika uwingu wa dunia na kuangalia chini, akaona kuna mawingu, kumejaa mawingu mengi sana na sauti nyingi sana. Akasema, ni nini hizi Jibril? Jibril akamwambia, ni mashaitani wanawazibia binadamu, wanaziba juu ya macho ya wanadamu ili wasiweze kutafakari na kufikiria ufalme wa Mwenyezi Mungu, falme za mbinguni na ardhi. Na lau ingekuwa si hivyo, basi binadamu wangeiona maajabu. Kisha akapanda kumuondoa. Kisha wakapita kuangamia wa Makureishi mahali kadha na kadha, na wakapata kuna ngamia ambayo kwamba kulikuwa na ngamia ambayo kwamba ana masogi. Wakapata ngamia mwenye masogi meusi, ana masogi mawili, sogi leusi na sogi leupe. Huyo ngamia alipomkaribia akakimbia. Ngamia alikimbia na akapiga kelele na akavunjika mguu. Kisha akapita kwa ngamia mwingine amepotea, akapita kwa ngamia mwingine amepotea, na wamekusanyika watu fulani, wamejamaahu banu fulani, yani wamekusanywa na watu fulani. Mtume akawasalimia hao watu, wakasema baadhi yao, hii ni sauti ya Muhammad. Kisha akaja mpaka kwa maswahaba wake, kwa maswahaba kubila subhi, yani akafika mpaka kwa maswahaba, yani kwa watu kukaribia asubuhi Maka. Kulipopambauka akafahamu kwa kuwa watu watamkadhibisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaketi akiwa ana huzuni. Hapo akaja kupitiwa na adui wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Abu Jahal. Akaja mpaka akaketi kwa Mtume akamwambia kama mwenye kumchezea shere, je, kuna chochote? Akasema ndiyo. Akamwambia ni kipi hicho? Akamwambia nimepelekwa mimi usiku. Akamwambia mpaka wapi? Akamwambia mpaka Baitul Maqdis. Akamwambia kisha ukapambaukia hapa? Akasema ndiyo. Hapo hakuona kwa kuwa yamkadhibisha, wala hakutaka amkadhibishe wala amkofishe ama amuonyeshe kwa kuwa yampinga kimaneno. Akamwambia, waonaje nikiita watu wako? Je, utawaeleza kama ulivyonieleza mimi? Mtume akamwambia ndiyo. Hapo akamwambia yeye huyo adui wa Mwenyezi Mungu akanadi, enyi mkusanyiko wa Bani Ka'bi na enyi mkusanyiko wa Bani Ka'bi ibn Lu'ay, njooni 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 katika majalis. Wakaja mpaka wakaketi pale kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaketi palipo Mtume na huwa Abu Jahal. Kisha Abu Jahal akamwambia Mtume, waeleze yale ulionieleza mimi. Mtume sallam akamwambia, mimi nimepelekwa usiku. Wakasema mpaka wapi? Mtume akamwambia mpaka Baitul Maqdis. Wakasema kisha ukapambaukia hapa? Akasema ndio. Kisha akasema, wakauliza, akamwambia.
Min baini musaffiqi wa min baini wad'i yadahu ala ra'si mutaajiban, ikawa hakuna mtu yoyote katika wale ambao kwamba ameelezewa ila wenye kujishika vichwa, wenye kustaajabu, wenye kujipiga makofi wakistaajabu na huku wakiona sasa hii imepita mipaka. Akasema mtu mmoja akiitwa Mut'im ibn Adi, kila jambo lako ambalo kwamba ulikuwa ukitueleza kabla ya leo lilikuwa mbele, isipokuwa hili la leo, basi mimi nashuhudia kwa kuwa wewe ni mrongo. Na sisi huwa twampiga ngamia kuelekea Baitul Maqdis, kupanda mwezi kwenda na mwezi kurudi, alafu wewe wadai kwa kuwa umeenda leo usiku mmoja peke yake. Basi wakaapa kwa Lata na Uzza kwa kuwa hawatomsadikisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapo akaja Sayyidina Abubakar akamwambia huyo Mut'im, bisa ma qulta libni akhika, ubaya ulio kwa maneno unaomwambia kijana wa kakako wamkadhibisha, basi mimi namshuhudia yeye kwa kuwa ni mkweli. Wakamwambia wao watu wakasema, e Muhammad, tusifie sisi Baitul Maqdis, vipi jengo lake na vipi design yake, yani pambo lake, na vipi ukaribu wake kutokamana na jabali. Hapo kuna watu ambao kwamba walikuwa washasafiri kwenda huku, wanaujua msikiti ulivyo na wanajua sifa za msikiti na jengo lake lilivyo kadha na kadha, na ukaribu wake kutoka na jabali ambalo kwamba wamelikusudia wao. Hasa Mtume hakuwa akisifu ile jabali, basi Mwenyezi Mungu alijalia ikaja picha ya ule msikiti pale karibu yake Mtume mbele yake, akawa yeye peke yake ndio aona ule msikiti, wale wengine hawauoni, na akiwasifia vile vile hakukupungua kitu kutoka katika mlango fulani, dirisha, mlango ni kadhaa, madirisha kadhaa. Akawa Mtume yuangalia akiwaelezea mlango kwa mlango na akiwafahamisha kila kitu. Abubakar, Sayyidina Abubakar akasema, swadakta, swadakta, umesema kweli, nashuhudia ya kwamba wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Watu wakasema, ama naatu fa wallahi laqad asaba, kusifa ameusifu kweli ndiyo. Kisha wakasema, wakamwambia Bakar, je, wamsadikisha yeye kwa kuwa yeye ameenda usiku mpaka Baitul Maqdis na akaja akapambukia hapa? Sayyidina Bakar akasema ndiyo, na mimi namsadikisha yeye katika yote, katika mbali zaidi ya hapo, hata akisema akileta habari za mbinguni, kwa kuwa ameenda mbinguni na akapambukiwa hapa, basi mimi namsadikisha kwa hilo. Akaitwa Sayyidina Abubakar As-Siddiq, akaitwa mkweli. Mpaka hapa nitakoma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, tumemaliza kisa chetu, kisa cha Isra wal Miraj, ambacho ni kisa kikubwa, ni kisa kirefu, ni kisa kina maana mawili, ni safaru Isra wa safaru Miraj, safari ya kwenda usiku na safari ya kupanda mbinguni. Na ni hadithi nyingi zimekusanywa, wenyewe kwambia zimepokewa na maswahaba takriban maswahaba 50 na zaidi, na ziko katika daraja zote. Kuna hadithi nyingine ni sahih, nyingine ni hasan, nyingine ni dhaifu, lakini kikapangiliwa na wanazuoni tofauti na tofauti ambao waliokipangilia kikawa namna hii ambacho kinavyosomwa. Na Kisatul Isra na Miraj kiko katika tauhidi. Isra na Miraj ni katika tauhidi. Hata ukisoma ile abdau utaona kimetajwa kisa cha Isra na Miraj. Wa qabla hijrati nabii al-Isra min Makkah layla liqudsi udra wa ba'da al-Isra yuruju lis-sama hatta ra'a an-nabiy rabban kallama.
Min ghairi kayfi wa hisari wa futurin alayhi khamsan ba'da khamsina furin, yani imetajwa katika tauhidi ambapo kwamba akida tulawam inasoma fasl na thani, imetajwa kisa cha Isra na Miraj, na nyingine ziko waziman bi miraji nabii kama rawa wa bari ala Aisha kama ramau, yani katika Matnu Sanusia pia kimetajwa, na watu wote wakikubali kisa cha Miraj, mufasirina wamekieleza, muhadithuna wamekieleza, fuqaha wamekieleza, ulama wamekieleza, mutasawifuna wamekieleza, ahlu tauhid wamekieleza. Ukiangalia mufasiruna ameeleza katika subhana alladhi asra na katika wanajmi dhahawa. Ile subhana ni qissatul Isra, ile najmi ni qissatul Miraj. Ukiangalia muhadithuna zitabu zote za hadithi, angalia kitabu cha Sahih Bukhari babu faridhati salati, utaona kimeelezwa. Ukiangalia watu wa tauhidi kimeelezwa, kitabu zote za hadithi na tafsiri. Kwa hiyo tumeelezwa kwa fupi, lakini tutataka tukue mazingatio. Mazingatio makubwa ni kupandishwa daraja mtumi na kupumbazwa mtumi na kupawa zawadi zikubwa, nao ni zawadi za swala. Hii swala ndio zawadi kubwa aliyopawa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Mwenyezi Mungu, na kuthibitisha kwa kuwa mtume alipanda mbinguni, alipanda kwa roho na jasad, yani roho na mwili. So wengine kwambia mtume alipanda ni roho, au wengine kwambia alipanda ni alilala tu, jasadan wa roho. So Mwenyezi Mungu anasema subhana alladhi asra bi'abdi, shasema abdu, mja huwa ni roho na jasad, ametanganya zote ziwili, na Mwenyezi Mungu akapendelea aseme abdi, sababu abdi ndio daraja kubwa zaidi. Kila kwenye daraja hutumika abdi. Alhamdulillah alladhi anzala ala abdihi alkitab tabaraka alladhi nazzala alfurqana ala abdihi fauha ila abdihi. Yani abdi ndio ubudia, ubudia ndio uja. Ndio wenyewe kuambia kuna ubudia tuna ibada na ubudia tu riq. Kuna ibada uja wa ibada na kuna uja wa utumwa. Kuna watu kufanya ibada wao ni ibada, kuna watu kufanya ibada ni utumwa. Kwa sharafu ya mtume ni abd, ndio naula maqama Abdullah. Ndio mtume mwenyewe akasema la tutruni kama tati nasara Isa ibn Maryam, lakini inna ma Abdullah rasul faqulu Abdullah wa rasul. Yani abdu ndio kubwa zaidi, yani mja. Maana mja ni Mungu kumkubali kwa ni mja wake, yani Mungu kubali wewe ushakubalia. Kwa hivyo tumeelezwa Israel na tumefaradhiwa swala, na tumshukuru mwenye Nabii Musa ametufanyia discount toka zipindi 50 mpaka zika zipindi 5. Kama kwa zipindi 50 ingekuwa tumeumia sana, ingekuwa kila nusu saa tukija kuswali. Kila nusu saa, maana masaa ni 24. Kakia masaa 24 itakuwa ni 48. Itakuwa ni masaa mawili tu tutapumzika. Leo vipindi vitano na hatuswali. Haija kwa kipindi 50. Tena taabu zake zikawa ni vile vile. Hii ndio raha ya Uislamu. Waswali swala tano lakini unaandikiwa 50. Na lema lote alhasanatu biashri amthaliha, yani lema moja ni katika 10. Kwa hii ndio neema na imependwa katika kutangaza za shiarullah, tangafu za Mwenyezi Mungu, na miongoni mwa tangafu za Mwenyezi Mungu ni al-Isra wal Miraj. Isra ni kwenda usiku, Miraji ni kwenda kupanda mbinguni. Na safarini Mtume alitumia zote, alitumia basharia, akatumia malakia, akatumia malakutia zote, akatumia barzakhia. Yani safarini Mtume alitumia kibinadamu mpaka ile kuna maji na nini kibinadamu, akatumia kimalakia, kimalaika, akapanda juu, makapanda mbinguni malaika. Mwingine sio malaika, nani anapanda? Labda roho ndio itapanda, kani ruhia. Ikambarzakhia, maki mambo yote ya akhira akayaona, mambo yote barzakh yalikuwa barzakh. Na safari yenyewe na hisi na maanawi, kuna vingine vaonekana, kuna vingine vilikuwa haonekani. Kama hiyo ngazi, siku nyingine Baitul Maqdis tuione hiyo ngazi iko vipi? Ni zito kwamba yani kuna vingine vaonekana, vingine havionekani. Kwa Mtume zionekanazo akaziona, na sionekana pia akaziona. Yani kama kushifano hijab, iliondolewa ile pazia mpaka kenda katika Baitul Maqdis, Akawaswalisha. Hapa ndo tumalizia, hatakwenda sana, wakati umekuwa mrefu, lakini angalia mtume amekwenda katika Baitul Maqdis. Mwenyezi Mungu akafufua mitume wote tena ruhan wa jasadan, roho na ziwiliwili. Sasa hapa kuna swala, msikiti unatosha vipi? Na mitume alikuwa 124,000, 124,000. Cha mtume akawaswalisha, ni kuonyesha kwa mtume ni bora na kwa mitume wote. Hii ni kuonyesha kwa lao kama wao walikuwepo wakati ule, ingebidi wamfuate mtume. Wa idha akhadha Allahu mithaqa nabiyina lama ataytukum min kitabi wa hikma. Kisha kadiria baada ya mtume kuswalisha akajuana na mitume, akamjua mtume fulani, akasalimiana nao na wakajisifu. Sasa wewe tukua ule muda ulikuwa muda gani? Wewe tukwambie bwana, kuna watu 124,000 watakusalimia wewe, 100,000 watakupa mkono tu, hata salamu alaykum hakuna, mkono tu. Utachukua masaa mangapi? Leo tumetoa mfano kwa Habib Umar kule kwao Dar Mustafa kuna wanafunzi 400 tu, lakini kusalimiana masaa matatu, mkono tu. Yaani ule uradi wa pili usoma uradi na watu salimiana mpaka uradi umalizike na baada tusalimiana. Yaani yale masafa ya kupeana mkono watu 120,000 itachukua masaa mangapi wewe ukikadiria? Lakini Mwenyezi Mungu akaikunja ikawa mtume aonesha daraja yake, na Sayyidina Ibrahim akamwambia bihadha fadhalakum Muhammad, bihadha fadhalakum, kwa sababu ni fadhalakum, amewashinda. Yaani Nabii Ibrahim akamkubali mtume kwa kuwa amewashinda mitume. Na kwa ufupi ujue, mbingu ya kwanza alipambana na Adam, mbingu ya pili alipambana na Isa, mbingu ya tatu alipambana na Yusuf, mbingu ya nne alipambana na Idrisi, mbingu ya tano ni Haruni, mbingu ya sita ni Musa, mbingu ya saba ni Ibrahim. Yaani hizi ndio, yaani Mwenyezi Mungu akataka hawa mitume ili wampokee mtume na kwa mbingu. Sasa safari yote ilikuwa leilan, yani ni baadhi ya usiku. Wengine wasema safari yote, wasema safari ndefu, wasema masaa matatu. Safari yote na wasema ndefu, wasema katikati, wasema saa moja, safari yote kwa saa moja. Wasema kwa ufupi, wasema lahdha, yani nukta, lahdha, hata si dakika, lahdha, lahdha make mara moja tu, yani kwenda na kushuka. Hata wengine sema mtume alipopita Maka kuna mti aliugusa ile mti ukateza teza, hata kirudi bado hajatulia maka, yani lahdha, mara moja tu. Na Mwenyezi Mungu, inna Allah ala kulli shay hadi Mwenyezi Mungu aweza kila kitu.
Qadir.
Angalia ile nani huyo Nabii Suleiman alipotaka kiti cha Balqis, Asif bin Barkhia. Asif bin Barkhia alikuwa si mtume, ni mja wetu wallahi alazim. Alikitoa kiti kutoka wapi?
Saba.
Kutoka Saba, kutoka Yemen, Sanaa, akapeleka mpaka Sham. Kiti chenyewe ambao kama kilomita ni 1000, lakini alikitoa tena kiti chenyewe kikapita chini kwa chini, akipita juu, chini kwa chini, chini ardhi, yani kilomita 1000 akakipeleka kwa tarfat kabla ya, yani akipepesa tu basi, pepesa tu basi, yani ile kupepesa kiti katoka wewe kwamba toa hapo nje tu ulete hapa kiti tarfataini hapo nje tu kilete hapa akati kule tu itakuwa tarfataini itakuwa lakini kwa kupepesa jito tu. Na Mwenyezi Mungu idha arada shay'an kula la, angalia jua liko mbali na sisi meli milioni 93, meli milioni, lakini ule mwangaza kufika sisi dakika 8. Meli milioni 93 zafika kwa dakika 8. Angalia ile speed iliyokuwa. Angalia spaki ndio ajabu zaidi. Lao Nairobi ile meli ikizimwa pale, ikizimwa na sisi pia hapo hapo tu. Yaani Mwenyezi Mungu akitaka binadamu weza basi utuma message London sasa. Hata dakika ifiki message itafika. Hata dakika. Au tazungumza naye salamu alaykum, amfia sauti toke London mpaka hapa bila hata dakika moja baba. Wala haishangae, salamu alaykum, ngojea sauti yaja tu bwana. Haijafika. Lakini salamu alaykum, yani mjibishana hapo kwa hapo na bila kupepesa. Na utuma message hapo kwa hapo bila. Kwa hiyo kia binadamu ameweza kufanya kitu cha haraka namna hiyo, basi Mwenyezi Mungu zaidi. Kwa wazungu wakwambia kuna 4G na 4 na 5G, Basi Mwenyezi Mungu hupita hizo hesabu zao. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila shari. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe furaha, atuondoshe dhiki, atengeze mambo yetu. Waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, na sisi tuliokuwa hai Mwenyezi Mungu aturahamu zaidi, atusamee madhambi yetu, atupe husnul khatima. Na waliosimamia hafla hii Mwenyezi Mungu awabarikie, waliotabaruku kwa chochote Mwenyezi Mungu awabarikie. Na ustadhi wetu Ustadh Uthman, Mwenyezi Mungu ampe afya, ampe na uzima, amzidishie kabuli na haiba, na sisi pia tupe baraka zake na siri zake inshallah. Naona haya yametosha. Mwenyezi Mungu ajalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Inshallah tuangalie ustadhi atuambie tusome nini, tufanye nini.